Leo tuko na Stereo one more time, na Stereo amerudi for part 2 leo. Kama ambavyo tulikubaliana, wanasema meneja wake alisema mchuzi wa mbwa
Unajua ukiwa wa moto
unanyoa ukiwa wa moto.
ukipoa unaharibika tena huo.
Na jambo zuri leo Stereo amekuja na rafiki yake kipenzi
Bwana Manti Kibaz.
Mantiki Baz.
Jina lake tu linastadifu.
Alimtajataja sana kwenye part 1.
Yeah, of course, of course, of course. Anasema kwamba ni moja kati ya marapa ambao wana kila sababu ya kutajwa kuwa ni mabest MC. Si ndio eh?
Yeah.
So akaona kabisa kwamba una lazima leo kumleta hapa kwenye The Classic. Pia wadau pia waweze kumsikiliza kile ambacho ni kweli au sio kweli. Au unasemaje bwana Jamii?
Okay. Nakuelewa.
Si ndio eh?
Yeah.
Yeah.
Nakuelewa. Sasa ngoja tuone namna ambavyo jambo litafanyika hapa, si ndivyo?
Yeah.
Remember Stereo pia ameachia tracks mbili mpya ambazo ni Commando pamoja na Kachonjo of course. Na last week tulijadili kidogo Kachonjo, but leo tunajadili baadhi ya kazi zake classic one more time, na vile vile tutaiangalia Commando kama ambavyo aliweza kutupatia. Sasa Stereo, mimi nataka leo tuanze na kuna kitu kimoja hapa. Last week tulijadili majina yako kama tulijadili Stereo, Singa Singa pamoja na Maradona.
Singa Singa, yeah. Maradona, yeah.
Kuna neno moja, kuna jina moja tuliliacha hapa.
Mzee Mnoko, Mzee Mkuda.
Achana na Mzee Mnoko, ukiachana na Chundabadi, kuna neno ambalo lilikuwa linatangulia na baadhi ya watu limewakaa sana mdomoni. B-boy.
Ah, B-boy.
Ushaelewa eh?
All right, all right.
And B-boy kwenye hip hop tunaifahamu, lakini wewe yale mambo ya B-boying hatuja kuona kidogo.
Yeah. Yeah.
Sasa hebu tuambie ilikuwaje watu wakasema B-boy Stereo pale?
Yeah.
Big Boy Stereo.
Yeah.
Yeah, kuna brother mmoja ndiye alinipatia hilo, na alipokuwa ananisikiliza sana. Unajua ndio utaratibu ule ule, unaandika mistari, unachania watu jioni. Sasa we bro alikuwa sasa dai bwana, sasa hivi umekuwa bwana. Yaani sasa hivi nikisikiza kila stanza unayonichania naona umekomaa, kweli umekuwa.
Hey.
Sasa wewe ni big boy. Kwa hiyo ikawa inaonekana tu ni kadhia kusema big boy ama kuniita big boy, basi akawa naikata ile big inabaki B.
Aha, kwa hiyo haikuwa B-boy ile ya breakdancing.
Kwa ni B boy. Yeah, so B boy stereo. Yeah, sio ya break dancing. Yeah.
Aha, so ilitokea kule kwenye
Ilitokea huko kwenye big boy, yani ya wewe mtu fulani sasa umekomaa, mtu fulani mkubwa, mzee mkubwa, papa, shujaa.
big boy. Aha. Kwa hiyo kumbe kwa maana nyingine bana tunamuita Big Boy Stereo. Kwa hiyo yule bana ni B-boy. Watu wa hip hop msije mkajua kwamba labda basi tukawa tunajua bana Stereo unavunjika.
Ah, no. Hamna mambo akina Mose Iyobo haya.
Kina Mose Iyobo nani au sio bana?
Yeah, mambo akina Mose Iyobo mimi siwezi.
Kina Mose Iyobo, alafu kuna mwanetu ambaye ile ni damu ya hip hop kabisa ile. Anaitwa Msami.
Msami, yeah, fundi.
Msami unajua ni fundi kabisa.
Fundi, fundi kweli.
Shout out to Msami popote pale alipo, yeye ni mmoja kati ya dancers wazuri kabisa, lakini kwenye hiyo b-boying yule jamaa anajua, kwa sababu yeye ndiye mtu pekee ambaye pia anaweza kutofautisha dance. Sio mtu pekee, kumradhi, nasema ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kutofautisha dance za kiume na za kike. Sasa hivi unajua wakati mwingine kuna vurugu, mtu anaweza mtu akacheza ukasema ah, vipi tena, mbona kama Diarra mbona kama Diarra yupo golini, yupo katikati mwa uwanja.
Michanganyo. Kaaga michuano.
Lakini siku moja nilifanya naye interview kabisa ya simu, nilimuuliza bwana, vipi kuna dance za kiume na za kike?
Yeah.
Akanambia yeye bwana, na kuna dance ambazo nyingine zinaashiria vitu fulani, kama labda ndugu yetu Diarra ama Aishi Manula anakuwa hayupo golini.
Yeah.
Akanambia ndio zipo. Kwa hiyo nikamwambia da, kwa hiyo walau yeye huwa anatoa hizo knowledge.
I say. Ah, sawa sawa. So mchezo mzee. So mchezo.
Yeah. Hivi kwenye group pale ambao mlikuwepo MLab au si?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kuna mtu ambaye alikuwa anaweza kufanya b-boying katika wale ambao Anaweza kufanya breakdancing?
Ah, hapana, hapana, hapana. Sana sana
Wanacheka Stereo.
bwana, unamkumbuka Black Skull? Watu balaa kuzua balaa kero.
Black Skull. Namkumbuka.
Alikuwa na staili yake ya kucheza kama gorila ile.
Kama soko.
Sasa zile bwana Nikki Mbishi ndio alikuwa anazipiga sana. Unaweza kuwa mmekaa tu hamna hili wala lile. Yeye anatokea pale anaanza kuvunja yale.
Ah, yeah.
Unaona, labda break dance ya namna ile ya bwana Nikki Mbishi.
Ah, okay.
Bwana, shout out kwa Black Skull.
Black Skull kitambo.
Yeah, kitambo sana.
Nadhani Black Skull alikuwa anataka kufanya kama C-walk.
Kitu kama hiyo.
Eh?
Kitu kama hiyo, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuelewa sisi kwa wakati ule.
Yeah.
Unajua wakati ule ilikuwa kama tuko kama kisiwa hivi, tumejifungia, yani watu tuko kwenye island tumejifungia. Tulikuwa hatutazami sana nje, maana tulikuwa sio wote ambao tulikuwa tuna access ya kujua nini kinaendelea huko nje ya mipaka. Kwa hiyo baadaye sasa tukikaa katika utulivu ndio unaona hii mbona kama namna fulani, hii mbona kama namna fulani. Bro alikuwa amefunguka mapema kiasi hicho, ama labda na yeye vitu ni vitu ambavyo vilikuwa vinakuja tu.
Yeah.
Yeah, vitu vya namna hiyo.
Alright. So, mwingine ukiachana na Baby B-Boy, kuna mwingine ambaye alikuwa na elements zozote ambazo ukiachana na MCing ambazo unaweza kusema kwamba anazo?
Hapana. Hapana kwa kweli, hapana kwa kweli. Yani hapana. Kwa hiyo pale ilikuwa ni sana sana ni kurap, ni kuimba vizuri na vichekesho. Mlab kwa vituko, vituko, watu walikuwa na vituko sana. No wonder tulikuwa tuna muda mwingi. Tulikuwa tuna, yani hiyo ilikuwa inatufanya tukae kwa pamoja mara nyingi kwa sababu ya kufurahishana, kuchekeshana, kuchangamshana. Yani mtu ukikaa mara nyingine shule unaona ukipata nafasi bora ukimbie tuende studio. Kwa maana hata kama hauna session ya kurekodi, basi utafurahia tu, siku yako itaenda poa kabisa.
Alright.
Yeah.
So ladies and gentlemen, we got Stereo in the house, na kama kawa ningependa tuanze na walau classic jam ya kwanza. Na leo classic jam ya kwanza tutakayoicheza kutoka kwa Stereo ni moja kati ya nyimbo zake ambazo watu wengi pia wamekuwa wakizipenda kutoka kwenye albamu yake ya African Sun. Na hata last week tulivyoitaja, nilivyouliza watu maswali kwamba walau ngoma gani unaweza ukawa unazikubali za mkali Stereo, wengi waliitaja hii kama ni moja kati ya track ambayo wanaikubali sana. The track inaitwa Afande Nyati. Classic Jam of the Hour number 1 leo inatoka kwa Stereo, wimbo unaitwa Afande Nyati au vipi bwana, na ni moja kati ya track ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya African Sun. Kwa sababu hapa kuna dakika chache kabla ya saa hii kupinduka na tutapata nafasi ya kusikiliza matangazo, basi nitaomba Stereo hapa sasa hivi, hebu jaribu kukumbuka kidogo kiini cha kutuandikia story hii. Ni moja kati ya tracks ambazo kama ambavyo nimekuambia watu wengi wanapenda kuisikiliza, wanapenda kuisikia pia. Na hata time ile ambayo nilikuwa najaribu kuongelea kwamba utakuja siku ile ya kwanza, na nikawachezesha kidogo washikaji kwamba bana, ngoma gani ya Stereo naikubali na nini.
Naam.
Hii ngoma nyingine ambayo ilitajwa sana ukiachana na Nitabaki Juu, Swahili na ya Afande Nyati pia ilitajwa sana pamoja na Rafiki.
Swahili. Yes.
Kwa when we get back baada ya matangazo, walau utupe hadithi hii, maana hii ni moja kati ya zile nyimbo ambazo zinakufanya pia kukuweka nafasi ya juu kwenye uandishi wa hizi storytelling rap.
Yeah. Sawa. Sawa sawa.
Alright. So baada ya matangazo yafuatayo, tutapata nafasi ya kumsikiliza Stereo akituambia kuhusiana na wimbo huu.
Sawa sawa.
We'll be right back.
Sawa.
Stereo, wimbo wa Afande Nyati bana.
Ya Afande Nyati, mtayarishaji anajulikana kwa jina la Dan Texas.
In Texas, eh?
Texas.
Mm.
Na huu wimbo niliuandika ama niliutunga mwaka ule 2010, 11 pale mwanzoni.
Mm.
Ilikuwa asubuhi, asubuhi sana. Nilikuwa nimekwenda studio za M-Lab kipindi sikiwa Makongo Juu kule.
Mm.
Asubuhi asubuhi sana. Texas akasema, vipi wewe mzee hujalala leo? Nikamwambia nimelala, lakini Nimekuja tu, kuna kitu kiko kichwani na tamani kusema.
Leo ilikuwa kama saa ngapi mpaka mtu akuuliza?
Asubuhi sana, yani asubuhi asubuhi. Kipindi kile Duke alikuwa anatuambia, yo, Check Bob, mbona mnawaiwai hapa, producer anaamka saa 5, saa 5 asubuhi. Kwa hiyo wewe kama umefika studio mapema sana saa 2, saa 3. Unajua kuna siku unaamka na hasira kwamba leo nataka nifanye kitu mapema.
Yeah.
Na mimi wanapenda sana nyimbo ninazorekodi asubuhi. Sijui ni nini, sijui nini, ila kwa kweli kuna historia pekee na nyimbo ambazo nilizitayarisha na kurekodi wakati wa asubuhi. Sasa nilivyo
Ipi ukiachana na Afande Nyati, ipi ulipiga asubuhi nyingine?
walete
Ah, Walete ilipigwa asubuhi.
mpe habari.
Wacha bwana. Okay.
Yeah.
Sawa, ehe.
Kwa hiyo nilipofika studio pale nikamkuta Texas, nikamwomba bwana samani, naomba nisikie kama kuna beat yoyote yani uko nayo hapa.
Yeah.
So miongoni mwa beat alizozipiga ni hii ambayo tunaisikia hapo kwenye background. Nilipoisikia nikamwambia basi niwekee ni iloop tu izunguke, wewe pumzika. Nikachukua daftari langu na peni nikaanza tu kuandika. Mimi nikiandika masimulizi huwa siyatengenezi kwanza kichwani. Huwa naandika ni kama naandika tu insha moja kwa moja, yani moja kwa moja. So nilianza kuandika hivyo, nilipofika verse ya kwanza, kaona hapa nifanyeje? Ngoja nishie hapa sababu lazima kuwe kuna standard. Labda stanza ya kwanza mistari 20, ngoja tuende stanza nyingine. Kwa hiyo nika connect mpaka mwisho. Nilipomaliza nikamwambia washa mic. Nakumbuka nilikuwa nafanya take moja moja tu.
Eh bana.
Sikurudia. Nilifanya take moja moja. Tukafunga.
Eh bana, okay.
Sasa tukabaki okay. Akaisikiliza tena Texas akasema unafikiriaje? Nikamwambia bwana, kwa kweli hapa ni aidha Maulo ama Nurueli ndiye ambaye mtu ambaye anaweza akatuwekea kiitikio poa. Nurueli hatukuweza kumpata kwa wakati, basi Maulo akatufikia kwa wakati na kufanya hiyo chorus ambayo unaisikia hapo.
Okay.
Ya, kwa hiyo kwa uchache hayo ndio nayokumbuka kuhusiana na huu mradi wa Afande Nyati.
Kwa hiyo hakukuwa na hadithi ambayo inafanana na huyo mtu anaitwa Nyati.
Hapana, nilimtengeneza hapo hapo, yani nafikiri naandika naandika naandika, ndivyo hivyo huwa mimi wanafanya kazi zangu. So sikumtengeneza kwanza wala hapakuwa na masimulizi ya mtu fulani, unaona.
Na
Na kitu pekee sana, sio cha ajabu sana, hakuna kitu ama hamna msanii ambaye anaweza akaimba kitu ambacho hakipo duniani.
Okay.
Mambo yote ambayo tunayazungumza yapo humu humu duniani.
Yeah, yapo, yeah.
Na ukitazama huyu Afande Nyati kwa ufupi sana, in summary, kuna wale watu ambao wametoka katika hali za chini, hali duni, familia duni. Wakikua wakapata, huwa wanasahau walikotoka. Wanasahau familia zao, wazazi wao, jamaa zao. Wao sasa wanakurupukia anasa za juu wanazokutana nazo huko. Na mara nyingine ama mara nyingi sana mambo mengi huwaendea kombo. Sasa Nyati ni mfano, nilimchonga huyu Nyati kuzungumzia ama kuportray watu hao, watu ambao wanasahau walikotoka, hawafanyi mambo ya maana, naona kile wanachokipata hawatumii kwa matumizi mema, bali wanatumia kwa matumizi mabaya. Na mwisho wa siku wanajikuta wanadondokea katika njia mbaya, then inakuwa ni mfano mbaya, sio mfano wa kuigwa kabisa katika jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni onyo, lakini kwa upande mwingine kukumbushana tusisahau tulikotoka, tuachane na tabia mbaya, tuwe watu wa tabia njema, watu wa mfano katika jamii. Kwa maana vizazi vinaiga. Leo hii mtoto anaona pale mtu anadokoa, wewe unaiba, naye anaiga, kesho naye mwizi wa kesho. Leo hii lakini akiona mtu ni mtu wa staha, mtu muungwana, wewe ni mtu mstaarabu, naye atakopa ama ataiga hicho kitu. Basi taifa litakuwa lina watu bora na watu wema sana.
All right.
Sio kama kina Nyati. Yeah.
Kama Bwana Nyati hapo.
Au kina Fisi.
Mi swali langu ni kuhusiana na hizi ngoma. Unajua, of course ngoma nyingi za MLab zilikuwa ni ngoma kali, lakini mlikuwa sio sana kwenye upande wa video. Mojawapo ni hii ya Nyati, haikufanyika video. Kwa nini?
Sijui kwa nini. Unajua zamani, na sio MLab tu, wasanii wengi sana. Yani unaweza yani unakuta mtu ana nyimbo 10, video 2. Video 2, unaona. Lakini pia Hizi nyimbo zilikuwa kwenye album kama Afande Nyati haukutoka kama Nitabaki Juu ama kama single, kama Nitabaki Juu ama Swahili ama Haina Ngwasu, ulikuwa kwenye album.
Single. Yeah.
Nyati ulishika hatamu baadaye. Watu walipokuwa wanasikiliza kwenye album ndo wanarudisha sasa mirejesho, Nyati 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 Nyati. Kwa hiyo wakati ule tena hata mikataba tena na MLab ikawa imeshaisha kwa sababu ulikuwa ni mkataba wa miaka 3. Mambo wakati yanachanganya zaidi, mkataba ulikuwa umeshaisha. Lakini hapo hapo Rashid, kuna watu wengi sana wamekuwa wananishauri. Hata kuna mmoja juzi alikuwa ameniandikia kwamba kaka, kuna nyimbo nyingi sana nzuri ambazo ulifanya kipindi kilichopita zamani, vipi kama ukiwa unachagua baadhi unazishoot? Tunafikiri ingependeza. Bila shaka alitaja Nyati, akataja na Rafiki. Huyu anapenda sana hizi nyimbo za masimulizi.
Yeah.
Nikamwambia sawa, nimepokea, then tutaona nini tunaweza tukafanya.
Oh.
Yeah.
All right. Afande Nyati, moja kati ya best songs ambazo zinapatikana humo, na ukiona sijui how do you rate wewe mwenyewe the song, ukiona watu wanaikumbuka na kuendelea
Kuiombea ni video.
yes, manake wanaizungumza yani wana katika track zako ambazo ni bora, basi na yenyewe imekuwa ikitajwa sana. Sijui unairate vipi wewe mwenyewe?
Naipa nyota zote. Kiukweli African Sun ilikuwa ni album bora kabisa, bora sana, bora sana, classic kabisa ya wakati wote, bora sana ya wakati wote.
Of course, yeah. Classic. All right.
Yeah. Kwa hiyo naipa nyota zote.
Bora. Au sio?
Yeah.
All right, sawa. Ladies and gentlemen, we got Stereo in the house, na nimekwambia unaweza ukatujoin pia kwa kutuangalia kupitia YouTube EFM Tanzania. Shout out to everybody ambaye anaendelea kusababisha. Najua ndugu zangu pale bwana Ludre na dada yetu Nancy Ibrahim, hao ndio ambao wanahusika na urushaji kule. Kwa hivyo leo nitawapa walau credit zao pia. Wako wanapambania ili kuhakikisha kwamba na wewe unatuona hapa. Kwa hivyo endelea kucheck pia, ama unaweza ukaingia YouTube hapo uka stream hapo nini, I mean, ukaangalia hapo live na vitu kama hivyo, na pia unaweza ukaacha comment zako hapo, sisi baadaye baadaye tutazipitia. In the meantime, mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter, kule unaweza uka drop comment zako ama kwenye post ambayo ya kipindi hapo inamuhusisha bwana Stereo. Pia tumeweka kwa muda si mrefu na huo msuti wa dunia hapo wa Omega Threat, unaweza ukadondosha pia comment yako hapo, alafu mambo yakawa mazuri kabisa. Sasa African Sun ni kama ambavyo tumeiangalia, ni classic album.
Naam.
Kwa hivyo kila ngoma ambayo imo humu ni ya moto na tunaweza tukaigusa tukaangalia.
Yeah. Yeah.
Last week tuligusa ngoma chache sana kutokana na ukubwa wa zile nyimbo na mambo yalivyokuwa, kwa hivyo tulidokoa dokoa.
Naam.
Walau leo nataka tusipige pige kidogo, at least basi tuwe tumevuka 80%.
Sawa.
Kwa hivyo nitakukimbiza kimbiza kidogo.
Sawa, no problem.
Yes, na moja kati ya tracks ambazo ni za moto sana humu ndani, inawezekana ikawa haijazungumzwa sana ama kutajwa sana wakati ule, lakini ukisikiliza sasa album utaikumbuka na utagundua kwamba kazi ilifanyika vizuri, si ndio?
Yeah, yeah.
Eh? Sawa bana, nilivyokuja hapa uliniambia kwamba suti zinanipa
Yani confidence ya hatari.
ewa, suti zinanipa confidence. Mantiki akacheka sana. Kwa hivyo nacheza wimbo unaitwa Confidence ambao yuko Nikki Mbishi humo ndani. Go.
Yeah, yeah.
Yes. Kutoka kwake Mkali Stereo akiwa na the one and only Nikki Mbishi.
Nikki Mbishi Unju. Unju bininuki.
So Nikki anakuwa kama pacha wako mwingine.
Partner.
Pacha hawa ni kama mapacha huyu One the Incredible na Nikki.
Yeah, of course.
Yeah.
Ni kama vile pale MLab pale ni mzazi ambaye alileta mapacha watatu ambao walikuwa wanaelewana sana na walikuwa wakali sana pia.
Yes.
Yeah.
Wani simply ni kwamba ni watu ambao wamebarikiwa, si ndivyo?
Amen.
Yes, mmebarikiwa sana.
Big amen. Amina.
Confidence kama wimbo wenyewe unavyosema. Nikki humu alipiga chorus.
Chorus tu.
Yes.
Chorus tu. Kama umegundua
Ukisikiliza kama unatamani umsikie kwamba Nikki atadondosha na verse, lakini
Anachana hivi.
afu hamna.
hamna verse.
Yani na ndio hivyo, yani album nzima kwa kweli.
Amebaki hapo.
Yes, album nzima ni chorus tu. Kuna wimbo ambao One alifanya Chorus unaitwa Shaolin Ninja na Confidence ni kimbishi hapo. Basi.
Okay.
Basi.
Kwa nini ilikuwa hivi? What was the plan?
Sasa unajua mtu anakuta wimbo umeshashonwa verse 3. Na unajua tulikuwa tunashonelea sana. Unaona hata lini ile Roma Mkatoliki alikuwa anazungumza amemiss yani kusikia nyimbo zenye verse 3 yani stanza 3.
Yeah.
Unaona alimiss kweli, nikaona huyu amemiss, na ndio maana hata Komando nilishona verse 3 tena. Sasa unakuja unakuta verse 3 zimeshonwa. Sasa utaweka nini? Haiwezekaniki ku replace chochote. Kwa hiyo basi una kazi yako ni kujaza nafasi iliyo wazi.
Okay.
Kwa hiyo bwana Unju na One walikuwa wamejaza nafasi zilizoachwa wazi tu.
Ah, kwa maana yake ni kwamba ulikuwa tayari una rekodi kila kitu alafu unabakiza sehemu kidogo tu.
Kila kitu yani, yes.
Alright. Na kimsingi ni wimbo ambao ulionyesha kwa namna gani ulikuwa una confidence wewe mwenyewe.
Yeah.
Kuna sehemu ulitambatamba sana, mnaita kubrag, eh?
Yeah.
Unasema
Muhimu.
Vijana wa zamani au sio?
na wanyea kama choo cha City, au sio bwana?
Yeah.
Player na wakwea wanapoya kwa biti. Eh?
Yes.
Nani hawa? Hizi shots zilikuwa
Hao marapa wako hao. Wavaa shumizi.
Rapa mvaa shumizi anajulikana, Suma Mnazareti. Bana, afu leo ana jambo lake leo, nafikiri leo ni birthday.
Bwana.
Vijana
Leo sio jambo, afu hajanialika mwanangu bwana.
Rapa mlaini laini sana wanao. Yaani hata birthday, yaani mi ya kwangu imepita hata sijui mpaka nimekumbushwa.
rapa anafanya birthday.
Eti rapa anafanya birthday.
Eti anafanya birthday.
Anaalika watu.
Oya Suma, mzee wako uko anakuua.
Rapa mzaa shumizi. Kwa hiyo au ulikuwa unamchapa huyo?
Yaani kwa nawatandika tu watu wote. Yani when it comes to rap, yani poa, mimi sinajua.
Meskana kipindi kile na nini?
Yani hivi, yani yeyote tu anayehusika. Yani unajua yani linatupwa jiwe gizani huko.
Na
Kwa yote anayehusika.
Yani ukisikia yala huyo ujue huyo huko.
huyo. Sasa kama wimbo wenyewe unavyosema unaitwa Confidence, huu ulikuwa ni wakati ambapo rappers walikuwa pale M-Lab mlikuwa mna confidence ya hali ya juu sana.
Yeah. Yeah, tulijengwa hivyo.
Na ile confidence ilikuwa naona ilikuwa inasababisha wakati mwingine shots, eh? Maanake nyinyi wenyewe mlikuwa mnajiamini. Mkisikiliza mistari ndo kama hivyo, eh?
Yes.
Mimi kila ninapopitia hizi songs nakutana na shots, yani shots fired, shots fired, unajua.
Yeah. Yeah.
So unagundua kwamba mlikuwa mna hasira, ile hasira, eh?
Yeah, sana. Mno. Mno.
Okay, confidence ya hali ya juu alafu mna hasira.
Mno.
Kulikuwa kuna nini behind? Uongozi uliwaambia nini? Bwana Patrick Gondo aliwaambia nini, eh? Mpaka
Sisi tulifunzwa kazi, tulifundishwa kazi, tulikomazwa.
yeah.
Yeah, tulikomazwa sana kwa sababu pale M-Lab hapakuwa na msanii wa kawaida. Kila msanii alikuwa ni extraordinary. Kwa hiyo kilichotokea tena pale tukawa tunapitishwa kwenye matanuru mengi sana ya moto. Yaani unajua Duke anaweza akakustua tu, oya studio beat hiyo hapo, check Bobu.
Chick Bobo.
Naomba verse moja content hii, naomba verse wewe hivi, kama hisia tulivyokuwa tunaandika. Unaona vitu kama hivyo, yani kwamba mimi siogopi.
Yeah.
Hata angekuja sijui nani hapa, hata awe nani msanii gani yeyote, na ubavu wa kuja hapo studio, nipe karatasi, nikaandika verse hapo, nikarekodi hapo na ikawa tu. Kwa hiyo upande wa uandishi tulikuwa tumejengwa sana, na hata tukienda kwenye performance, tukiwa tuna perform sisi unaona kuna utofauti kabisa. Kwa hiyo muziki wenyewe tunaufahamu, tunaujua sana. Kwa sababu kiukweli kuna magwiji wengi, hata mbali na Gondo na Duke, kulikuwa kuna watu wengine nyuma ya pazia huko wanajua sana muziki, na kiasi kwamba muda wote ukiwa unafanya jambo lolote lazima watu wote waseme ndio. Kwa hiyo hizo albums ambazo zilizalishwa pale kwa kweli, masikio mengi sana ya magwiji yalipita. Watu wengine wanapita tu hamwambiwi, lakini baadaye ukija unaambia bwana, hii iko sawa. Ukiambiwa hii iko verified inaenda. Kwa hiyo hiyo album unavyoiona kwa kweli ilihaririwa na magwiji wengi sana hata kufika hapo ilipofika. Na namshukuru Mungu hapakuwa na sehemu nilipoambiwa kwamba Stereo hiki kitu sio hiki, labda ingenikata sana. Lakini kiukweli hiyo inanipa mimi ile hali ya kujiamini hata leo kwamba ilikuwa ni kitu sahihi, tulifanya kwa wakati sahihi, na huyo ndiye Stereo, na nina kila sababu ya kufanya bora zaidi ya hapo kila siku.
Kulikuwa na Kulikuwa na hisia za kwamba ukiachana na wale ambao walikuja wakatokea wale Mexicana la Cavella, kulikuwa na hisia kwamba asilimia kubwa ya shots zenu zilikuwa zinaenda kwa vijana wa Kiarusha, weusi na Joh Makini na ndugu zao.
Yeah. Yeah, Mexicana, yeah.
Hizi ni hisia ambazo hazikuwahi kufutika, na kama utafuatilia vizuri mpaka sasa kwenye mitandao hasa X kule, inapotokea kwamba kuna shots ziko fired, bado watu wanaendelea, lile vuguvugu ni kama halijaisha.
Yeah. Yeah. Yeah.
My brother Nikki Mbishi ni mtu ambaye huwa havungi kuonyesha hisia zake, na anachokiamini huwa anakiaddress kama ambavyo yeye anakuwa akiamini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndani yake pale kumekuwa na hizo rabsha rabsha, na ikitokea hivyo watu wanakuja wanarifaa huku tena, wanaambia hao watu wa Tamaduni Music hawajawahi kukubali hao. Hawajawahi kukubali hao. Hao jamaa wanajifanya wanajua na nini.
Yeah. Yeah.
Hii ni kwa sababu ya hii confidence, eh? Ndio maana amecheza wimbo Confidence makusudi. Ni kwa sababu ya hii confidence, na hizi shots zilikuwa zinahisiwa sana kwamba walengwa ilikuwa ni wasanii wa Arusha kwa ujumla ambao walikuja town. And at the time kulikuwa, oh, kuna mambo ya ukanda na nini na nini na nini. Sijui wewe kwa wakati huu hili jambo ulikuwa unalibebaje, na shots zako hizi zilikuwa kweli zinakwenda kwa hao watu ama shots zilikuwa hazihusiani na watu wa kanda fulani?
Mi binafsi ni kuwa kwanza ninachora mzingo. Yaani kuna eneo ninachora kabisa, oya asiingie mtu hapa. Huku kuna shughuli. Na mimi ndo mwenyewe mwenye hii shughuli. Oya, Mbegani usivuke, Kuvi usivuke, Mantiki usivuke. Wewe, yani yoyote, yani yeyote awa yeyote asivuke huo mzingo. Kwa hiyo katika kuchora mistari yangu, ikitokea unaona unahisi umeguswa ama nimekushoot, pole sana, bahati mbaya, lakini katika ile zoezi tu la kuchora mzingo sijawahi kumaanisha ubaya, sikuwahi kumaanisha ugomvi kwa yeyote yule. Mimi nakwambia tu yani, sasa kama wewe unaichukua kama ugomvi ama ukiichukua kama ni ubaya, sasa hiyo ni wewe na hayo ni matatizo yako. Na leo naweza kwambia Kuvi, huo msuti wako wa leo mbaya, suti mbaya, basi.
Wewe na dunia yako.
Kwa sasa wewe ukiamua ukasirike, mimi nimetoa mfano.
Okay. Lakini ni nzuri, hiyo umetoa tu mfano.
Nini bwana?
Omega tena.
Omega akosea kabisa.
Omega akoseaje? Omega akosee. Nimetoa mfano.
Tuendelee.
Unaona kwamba Kuvi, suti yako sio kali wala nini, yani sio kali kama ile.
Yeah.
Sasa hapo wewe ndio unaweza ukaona kwamba da Stereo bwana huyu ana hiki sana, nakunja sana jamaa sijui nini, wanadisi sana, wanadisi.
Anakunja.
Lakini bwana mimi hata sijai kuchukulia hivyo yani.
Serious, okay.
Yaani mimi nakwambia afu nakuacha. Kwa hiyo kikao unaniwaza, ukilala unaniota, yani hiyo sasa shauri yako bwana.
Unapata kijiba.
Shauri yako, mimi sijawahi kujali. Mimi nafanya tu kitu changu basi, sina muda. Na mara nyingine hata sikumbuki wapi nilikukanyaga. Kwa sababu sio kitu cha mimi kuishi nacho.
Okay.
Niliamini tu kwamba nilikuambia mara moja ama sehemu fulani, kama ni cha kukujenga ulijengeka, kama cha kuonywa ulionyeka, kama cha kufunzwa ulijifunza, na uko poa unaendelea. Sina tena muda na wewe.
All right. All right.
That's me.
Okay.
Watu wengine sijui wanaichukuaje, lakini mimi kwangu ni hivi.
All right, sawa. Ladies, sorry kidogo, Rashid hapa, muda wetu hauturuhusu kidogo.
By the way, okay.
Yeah. When we get back utauliza swali lako. Na nilikuwa nasema kwamba ndugu yangu pale kutoka TVE pale Transmission Room, bwana anaitwa Kimoka.
Yeah.
Kimoka Rasta Nyamwezi.
Sio Kimoka Rasta bwana. Mbona
So Rasta.
unalidogosha jina la, anaitwa Kimoka Multi Talents.
Au mnyama kabisa.
Wewe vipi bwana? Mnyama kabisa. Kimoka Multi Talent anatuambia tupo live pia kupitia TVE.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatazama live YouTube au sio bwana, EFM Tanzania, na unaweza uka watch hapo TVE popote pale ulipo duniani, kwa sababu sisi tuko kwenye satellite pia bwana. Kwa hivyo mitikasi inakuwa iko fresh kabisa. So unaweza ukaangalia pia TVE hapo popote ulipo. When we get back tutaendelea na Stereo. Naizungumzia confidence na namna ambavyo shots zilikuwa ziko fired. Kabla Rashid alikuwa na swali lake hapa na mimi nilikuwa namalizia malizia kidogo, alafu Rashid ataendelea nadhani.
Naam.
Sasa kwanza okay.
Shout out to Nikki Mbishi.
Yeah, shout out.
Mara nyingi yeye huwa sometime anachapa hisia zake na kwenye wakati positive anaongea vitu positive.
Shout out to him.
Kwa hiyo anaweza kukuchapa na ananini. Mimi nilikuwa natazama hichi kitu nilichokuambia hichi.
Yeah.
Sasa hivi ndo naona kuna faida fulani zilikuwepo, ziliwafanya nyinyi kuwa bora na hao watu wa kanda hao, watu wa Arusha hao nao ziliwafanya wakawa bora sana, kwa sababu walikuwa hawatoi nyimbo za kawaida. Ninaamini kuwa walikuwa wakichapa unasikia kabisa ili dude kali, japo utalipinga ala
Mimi binafsi niko chanya sana.
Ndo nilikuwa nakuja hapo.
Ukitaka yeah, okay.
Samahani kidogo. Nasema japo dude anasema sema hili dude noma.
Bila samahani.
Mimi unajua nilistand katikati. Mimi wakati naingia nilikuta huo ugomvi wa ukanda ndo umeshika hatamu. Bahati nzuri sana nashukuru Mungu, mimi nilipata ushirikiano pande zote mbili.
Yeah.
Hao ambao walikuwa wanalaumiwa na nyinyi wote tulikuwa ni washikaji. Kwa hiyo nasikiliza mangoma ya huku nacheza, sikupata shida.
Yeah.
Lakini nilikuwa nasikia jinsi ambapo watu wanapiga sema na ile dude kali, ile dude kali, ile dude kali. Kwa hiyo baadaye kwa sasa hivi nilikuwa natazama kama ni vitu ambavyo viliwajenga na mkawa mnafanya content ilikuwa inachangamka na vitu kama hivyo. Sijui kwa namna ambavyo ulikuwa unaona, hawa jamaa pia waliweza kukomaa. Mkawa mnaenda head to head, wanatoa mnatoa, wanatoa mnatoa. And by the way, mmeendelea kuwepo hadi sasa hivi, Unaona weusi bado wanafanya vizuri, wamekomaa kweli kweli.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Na nyinyi ndo kama hivi, Nikki Mbishi nadhani anafyatua album sio mchezo.
Kabisa.
Hapa katikati amekuwa ana drop album and mixtapes katika ubora wa hali ya juu sana pia.
Yeah. Albamu 10 sasa. Yeah.
Kina Maalim Nash wapo wanaendelea kutoa. Mwanangu P Mawenge ndo hatari kabisa.
Yeah.
Akicheka tu kidogo anaachia vitu.
Imo.
So ni watu ambao mlikuwa mna lakini je, huu upinzani, changamoto hizi sijui ulikuwa unazitamaje, and how hard ilikuwa pia kuweza kuwa fight hawa jamaa, kwa sababu nao walikuwa wanatoa vitu vya kusisimua pia.
Kila mtu atasema experience yake, lakini kwangu mimi binafsi sikuwahi kupata changamoto yoyote, maana mimi nilikuwa nafanya game yangu tu.
All right.
Unajua kitu, yani kitu hiki ni cha ajabu na muziki wangu mimi. Yani hata kuna watu wengine ambao walikuwa wanashindana na mimi, ni nakuja kujua sasa hivi, yani recently, kwamba unajua mtu fulani ilikuwa hivi, ilikuwa vile. Mimi mbona sikuwa najua. Mimi nikiona beat, kazi yangu ni kuandika, kazi yangu ni kurap tu, ta record, tafanya role zangu kama msanii basi. Sina muda, yani sina muda na mtu. Na ninasikiliza kila mtu. Sipendi tu kazi mbovu. Msanii nikikusikiza wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu sikuelewi na kuweka huko. Naendelea kusikiza watu ambao wanaweza kunichallenge na wanaweza kunifunza mambo mapya pia. So experience yangu ni kwamba mimi nilikuwa naona muziki unaenda poa. Matarajio yalikuwa makubwa na matazamio yalikuwa makubwa sana kwa wale watu, upande wa watu walikuwa wanatusikiliza. Unaweza kuona kwamba mtu leo akisikia kwamba kuna wimbo wa Stereo, kuna wimbo anaotoa, unaona watu wanakaa kitako kusubiri kuona hilo dude litakuwaje. Kuna wimbo sijui Joh Makini ametoa, sijui itakuwaje. Sasa ukiangalia kiundani, binafsi mimi sikuwahi kuwa na ugomvi na mtu yeyote wa weusi. Mimi kama binafsi.
Okay.
Wengine watajizungumzia wenyewe. Lakini yani unashangaa tu ile mashabiki wenyewe washajigawia kwamba kuna watu hawa Arusha, labda kuna weusi, kuna hawa Lunduno, baadaye ameenda Tamaduni Music sijui na nini, yani imeenda hivyo. Yani mimi naangalia tu watu, lakini sikuwahi kujali. Ukitaka kuamini hilo, siku ukikaa na Nikki wa Pili atakueleza ujamaa wetu, ukaribu wetu, undugu wetu ulianzia wapi. Ukiangalia hiyo time frame utaweza kuelewa na kilichokuwa kinaendelea huku mitaani kwamba mbona hiki kipindi tulikuwa huku tunasikia kama kuna matatizo sana, lakini mbona kipindi hiki ndio undugu, yani hao jamaa labda Nikki wa Pili na Stereo walikuwa ni ndugu kweli kweli. Mtu kama Jinako kwa mara nyingi sana ilikuwa hata ukienda kwenye interview na nini na nini, hata kutext oya noma, oya msanii, noma sana, nilikuwa nasikiliza fresh, noma sana. Na ndio maana hata leo hii utanikuta nakaa na Lord Eyez, Utakuta nakaa na Joh Makini wiki mbili tu zilizopita hapo nilikuwa nao. Tunapiga story, tunashauriana mawili matatu. Nina kazi na Nikki wa Pili. Kazi na Jinako. Jinako nimefanya naye kazi mbili. Ukitoa Walete, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Sana, tulifanyaga Kiru Records.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ninaweza kujustify experience yangu kwa watu wanaoniona niko karibu na hawa watu, watu ambao wanaona nimeshirikiana namna gani kwa ukaribu na hawa watu, unaweza kuona kwamba ninasema ukweli kabisa. Na kuna wakati nipata matatizo, kuna familia yangu ilipata janga la kuungua kwa moto, nyumba iliungua kwa moto kule Ukonga.
Yeah, pole sana.
Thank you. Weusi aisee walinipa rambirambi kubwa sana.
Eh bana.
Walifika wasanii wengi, lakini jamaa walikuja na wakawa wamefika siku ya kwanza, siku ya pili, Joe ambia ya G atakucheki. Mwisho wa siku wakanipa bwana rambi rambi hii hapa. Kipindi hicho hata wasanii hatukuwa na hii kama siku hizi tuliokuwa nayo ya kuchangishana. Labda kwa mwenzetu tukapata matatizo tumchangie, lakini wale jamaa walienda extra mileage hivi. Kwa hiyo unaweza kuona Stereo na Weusi, no problem.
No problem.
Ni vile tu watu wanayaanzishaga. Ni matatizo mengine sengine madogo madogo, unaweza kuona mistari yetu hii tunayoandika ndio yale kivipi Nikki wa Pili wa kwanza hajulikani.
Kwanza hajulikani.
Ilileta shida, lakini kimsingi wakati line inaandikwa I was there, haikuwa ile ilikuwa inazungumzwa. Kuna mtu anasema, kuna watu wanasema oya inakuaje? Oya umelala sana, watu wanamtania, wanamchokoza Nikki Mbishi. Umelala sana vipi inakuaje? Maana Nikki Mbishi ndiye alitangulia kabla ya Nikki wa Pili. Lakini Nikki wa Pili akapata kufanya vizuri mapema sana, yani kama akampiku Nikki Mbishi kwa kufahamika, ile popularity. Sasa mitaa ilikuwa inauliza, kuna watu wanauliza oh inakuaje? Kivipi Nikki wa Pili wa kwanza hajulikani? Iliibua hisia tofauti sana. Nadhani kulikuwa kuna misinterpretation ya huo mstari.
Okay.
Naona baadaye ndo naona watu kutafsiri kwamba kuna matatizo, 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 maneno huku maneno kule, lakini kimsingi hapajawahi kuwa. Na ndio maana nasema mengine kama alitokea baadaye basi kila mtu atazungumzia kwa nafsi yake, lakini nimetaka kutolea mfano huo wa Nikki Mbishi as to why mara nyingine watu nafikiri ama walipata kufikiri pengine kuna changamoto.
All right.
Yeah.
Okay.
Sawa, umezungumza vitu vingi sana kidogo au vipi eh? Umezungumza jinsi ambavyo kulikuwa na challenge mbalimbali zamani.
Yeah.
By the way, nafahamu kwenye issue yote lazima kutoka na challenge, lakini pia kuna faida sometimes, kuna hasara na nini.
Naam.
Nani ambaye alikuwa na kuchallenge kipindi kile? Yaani kuna mtu ambaye akitaka kutoa ngoma unasema kwamba da bwana, ngoja nisikilizie atakuwa na jambo gani la tofauti kidogo, lakini kuna ngoma ambayo ukisikia unasema kabisa kwamba hapa jamaa ameua. Kama watatu hivi nitajie.
Kwanza sikuwahi kuogopeshwa na msanii yoyote.
Oh, yeah.
Yaani mimi sijawahi kujali. Bro, yani mimi nikiwa na wimbo wangu uko tayari, nataka niutoe sasa hivi, ninautoa bila kujali. Hata sasa hivi sijali kwamba sijui nani, sijui yuko nani mtandaoni, huyu kafanya kituko au kiroja gani, kwamba nitulie. No brother, ninatoa wimbo kwa maana najua kuna wateja wangu wapo. Kwa hiyo watu wafanye mambo yao na mimi nafanya mambo yangu. Kwa hata wakati huu ule ama kipindi kile sikuwahi kuona jali kwamba nani atafanya hivi, sasa hivi nani dau jamaa, hapana. Sikuwahi kuhofia msanii yeyote, naiweka kabisa kwa herufi kubwa, sikuwahi kuhofia. Na hata sasa sihofii msanii yeyote yule. Pili, wasanii wengi kwa kweli, unajua kiukweli niseme samahanini sana watu wa kizazi kipya, lakini kile kizazi cha brothers kile na cha kwetu, kwa kweli watu walikuwa wanafanya kazi vizuri sana, na karibu wasanii wote kwa kweli. Mtu unajua ukisikia leo kuna fulani anakuja, leo fulani tutakuwa na Black Rhino leo hapa, leo hii atakuwepo sijui Soggy Doggy Anter, leo hii sijui atakuwepo labda Nikki wa Pili, leo hii Nako Tunako Soldiers watakuwepo hapa, leo hii JCB. Yani unajua tu yani leo kuna kitu, na ukisikiliza usema bwana, jamaa noma noma. Kwa hiyo kiukweli hiki kizazi hadi cha kwetu hapa, maana ni kicount kizazi cha mwisho kuzaa hawa akina Lunya Cha kwetu sisi ambapo nipo mimi, yupo marehemu Godzilla, kuna Nikki Mbishi, kuna One, kuna kina Baghdad hawa, kuna Roma Mkatoliki, nikiwa pili tuko naye hapo.
Ikiwa pili ya
Yes, kama kuna ambaye nitakuwa nimemsahau naomba radhi. Kama kuna ambaye nimemsahau naomba radhi. Lakini ndio kizazi chetu hiki kilichozao sasa kina Young Killer wamekuja nini? Young D, Young Dar es Salaam.
yeah.
Young Dar es Salaam. Ni wa muda mrefu sana Young Dar es Salaam. Lakini naye unaona yupo. Hapana mtu ambaye alikuwa anaangusha. Kwa hiyo kila mtu akifanya kazi unasema da noma, da noma. Na mimi mpaka leo ninasikiliza watu. Ninasikiliza watu sana kwa kweli. Kwa maana mimi pia ni shabiki. Napenda muziki, napenda watu kifanya vizuri muziki.
That's great.
Yeah.
Bana, sawa. Stereo is in the house na bado tunaendelea kupeana madude ya hapa na pale. Hii inaitwa
Kuwa mwema.
hapana, hii sio kwa
Kama nimesikia Mpokia.
huyo Mpoke kazingua tu.
Unanogesha mpoke, au sio?
Hii bana inaitwa Shaolin Ninja featuring One the Incredible. Let's go.
Yeah.